Eneo letu la hifadhi za misitu tuna takriban asilimia 31 ya nchi nzima. Mategemeo yangu katika mapori ambayo tumeidhinishiwa kwenda kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti, tunatoa elimu kwa Watanzania wanaozunguka maeneo ya mapori yale. Basi tuone uwezekano wa kuongeza elimu ili Watanzania wengi wanaozunguka kwenye maeneo ya mapori ya hifadhi yaliyoidhinishiwa katika ufugaji wa nyuki, tuwashawishi Watanzania katika maeneo hayo ili waweze kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya nyuki kama ambayo tumeyazungumza. Niwaombe sana, kiasi cha bilioni 12 ni kidogo. Hebu tuangalie tafiti wenzetu wanafanyaje katika mataifa yaliyotuzunguka, wao wanasafirisha kiasi gani, ili tuweze kuongeza tija kwenye eneo hili. Bilioni 12 ni kidogo. Kwa hiyo ninawapa kazi TAFORI, fanyeni tafiti ili tuweze kuona tunawezaje kuongeza kiwango hiki. Ni kidogo sana sana. Ukubwa wa maeneo yetu ya hifadhi za misitu ni asilimia 31 ya nchi nzima, 31. Na maeneo ambayo yako chini ya hifadhi za misitu ni asilimia nyingi sana. Sasa kiwango hiki cha bilioni 12 ni kidogo, wala ni aibu kukitamka mbele za watu. Kwa hiyo Katibu Mkuu, lazima tufanye mipango ya mikakati ya kuona ni namna gani tunaongeza kiwango hiki. Kama kuna sehemu ambapo tunapaswa kuwashirikisha wenzetu upande wa uwekezaji, tuwashirikishe. Kama tunapaswa kuwashirikisha wenzetu kwenye sekta nyingine, tuwashirikishe. Fanyeni tafiti mniambie tunafanyaje. Kama tunahitaji kuwawezesha Watanzania wanaozunguka kwenye maeneo yetu ya hifadhi, tufanye hivyo mara moja ili fedha ziwafikie, tuweze kuona na wao wanaongeza tija. Tuzalishe mizinga ili iweze kwenda kusaidia ile ambayo inaweza ikatoa mchango mkubwa katika mazao ya nyuki ambayo yataweza kwenda kuuza katika masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo niwaombe hili mwende mkalifanyie kazi. Fanyeni tafiti ni namna gani tunaweza kuongeza kipato hiki. Kaeni na wadau wazalishaji wa sekta hii, sekta ya misitu na nyuki, kaeni na wadau, hasa wadau wazalishaji wa asali, ndio nyuki hao. Kaeni nao, mzungumze nao, tatizo ni nini? Bilioni 12 ni aibu, ni kidogo. Mimi hiki sikubaliani nayo hata kidogo, na kipindi changu lazima tubadilishe hili, tutoke 12 twende mbele zaidi, kwa sababu tukijipanga vizuri sekta yetu hii inaweza ikafanya vizuri sana kwa zile kiwango ambacho tumekubaliana na wenzetu kwenye management kwamba tunataka tutoke kwenye asilimia 23 twende kwenye asilimia 30.
Inawezekana ziko sekta nyingine nyingi tunazizidi tu. Huko baadaye chuo watatufanyia, taasisi itatufanyia comparative analysis na sekta nyingine. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sekta ukisikia hivi, ukisikia misitu, ukisikia na nyuki, ukafikiri ni ka sekta fulani kapo kapo tu, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokukaribisha kwenye sekta hii utuelewe sisi watu wa misitu na nyuki ni watu muhimu sana kwenye uchumi wa nchi. Kwa sababu na mimi leo nakuacha wizarani kule nageuka kuwa mtaalamu wa misitu na nyuki. Inachangia asilimia hizo 3 kwenye uchumi wa taifa, lakini Mheshimiwa Waziri, sekta hii pia inatoa ajira nyingi kwa vijana na watu wengine hapa nchini. Takwimu zinaonyesha takriban milioni 4 hivi tunafika kwenye utoaji wa ajira. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana, lakini nilikuwa naangalia upande wa sekta ya misitu kwenye mapato, kwenye exports mwaka 2022 tulipata au tulipeleka mazalia ya misitu hususan mbao. Hapa nafikiri Profesa Silayo atanisahihisha. Tuna mapato ya exports za mbao ni karibia bilioni 234. Utanisahihisha kama sio sahihi, lakini manake sekta hii imeliingizia taifa bilioni 234. Manake sio sekta ndogo wala sio sekta ya mchezo mchezo. Kwa tunapozindua hii bodi, maana yake mchaka mchaka unapaswa kwa kweli, kama ulikuwa hujaanza uanze kukimbiza mambo yaende, tuzidi kuwa na mchango zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.